Sisi wale wanaotaka tuishi, na mimi nasema manake si na shaka nikisema inaweza kuwa ni fikra hizi zimekusudiwa na maadui zetu kuingizwa kwenye baadhi ya watu ili wahubirie Waislamu hivi, ndio siku zote tuwe maskini tutawaliwe sisi. Si ajabu kuwa pia ni katika njama tulizopangiwa. Hata tukielezwa habari za waliotangulia masahaba, za mawalii wale, sisi huelezwa zile zile za kwamba Umar alikosa kuja kutoa khutba siku moja, akiulizwa akasema nimechelewa sababu kanzu yangu ilikuwa ni moja imeanikwa mpaka ikauke. Watu kwenye msikiti sasa, mashallah ya Umar maisha aliyoishi yeye na wakati wake sio mfano wa Waislamu duniani. Kama kuna habari ilitokea kwa Umar kama hiyo, sio basi iwe ni mfano watu wote, basi tuuze nguo zote tubaki na kanzu moja moja, hata tukitaka kuswali zikifuliwa nguo tukae na leso za wake zetu subiri kanzu ikauke. Nini Umar bin Khattab alikuwa hivyo? Ama tupasue kanzu tutie viraka, kwa sababu Umar alipofutahi Palestine kanzu yake ilikuwa na viraka 12, hata sijui nani aliyohesabu hivyo viraka kama 12. Yaani hizi huletwa kusudi. Dunia ni jela kwa muumini. Sasa jela basi tuishi kama vile anavyoishi mfungwa aliyoko Kamiti na Shimo la Tewa, maharagwe kufa, tawa watusuka na mijuguu mibovu, kwa sababu tuko jela. Aliyewaambia huo mfano uliotolewa malengo yake ni tuishi hivyo ni nani? Mfungwa hana huria, na mwanadamu duniani hana huria, atafanya vile Mungu anavyotaka, ndio makusudio yake, sio kwa muishi vibaya. Sasa maswahaba wa Mtume wale waliobashiriwa pepo sita walikuwa ni mamilionea. Mnayo habari nyinyi? Kuna maswahaba wa Mtume wamebashiriwa pepo, wataingia peponi. Kati yao sita kati yao walikuwa kwa wakati ule ni mabilionea, akiwa mmoja ni huyo Umar na Abu Bakar Siddiq na Abdurrahman bin Auf na Talha bin Ubaidillah na Saad bin Abi Waqqas, wote hao, Uthman bin Affan, walisimamia mpaka Mtume alikuwa akitaka funds ya kupeleka jeshi, aweza toka mmoja kati yao akamwambia, ya Rasulullah, gharama la jeshi zima natoa mimi. Nyinyi acheni Waislamu kuona ati masahaba walikuwa mafukara na vikanzo kupasuka. Hizo fikra potofu, fikra mbovu zimefanya hata wale watu wa dini wote wakionekana wafanya kazi hivi. Watu wengine uniambia sasa kwenye comment, Sheikh, umeacha kufanya dawa siku hizi ufanya biashara magari. Mimi nifanye dawa msikitini utanipa kula wewe yani, au niombe? Fikra potofu.